Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
E bwana ehe, haya sasa tumejua hitaji lako, ya nini usumbuke? The New Brand imejiandaa kukupendezesha wewe na familia yako. Hii ni kwa wale wapenzi wa picha kali tamu na za kijanja, ni kutoka kwa mtaalamu wa kamera RB4 Rich Boy kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure, kwa wa kwanza kupendeza kabla ya mwenzako. Si unajua tena ujanja ni kuwahi. Wasiliana nasi kupitia nambari 0773 73 65 68. The New Brand ndo habari mjini.
Mambo vipi Nas Media TV? Jina langu ni Madam Swani na leo tuko katika sherehe za Eid al-Hajj. Kama tunavyojua kwamba watu wameshamaliza ibada ya Haji. Kwa hiyo leo tunasherehekea kumalizika kwa ibada hiyo. Lakini leo hapa tuko katika viwanja vya Kariakoo na tupo na watoto wa katika kusherehekea sherehe hizi za sikukuu. Kama unavyoona hapa upande wangu nipo na watoto wazuri ambao wamependeza. Jamani mbona mnaogopa? Hamjambo kwanza?
Hatujambo.
Wazima?
Wazima.
Unaitwa nani?
Ramadhan Fadhi.
Na wewe?
Mustafa Mohamed.
Na unaitwa nani mtoto mzuri?
Zariha.
Nani?
Zariha Mohamed.
Na unaitwa nani?
Hadija Mohamed.
Nani amekuvisha?
Mama.
Na kakusuka nani?
Mama.
Umependeza. Sema asante basi.
Asante.
Haya, unaambia nini watoto wenzako?
Naambia kuhusu mambo ya sikukuu.
Sema basi mtoto mzuri, unaambia nini watoto wenzako eh?
Naambia kuhusu sikukuu kama tumeenda Kariakoo, tumenunua vitu tukarudi.
Kwa kuleta nani? Kakuleta nani hapa?
Mama.
Haya. Nani?
Mkwe.
Haya, na wewe mtoto mzuri kakuleta nani hapa? Kakuleta nani hapa sikukuu?
Mama.
Haya, mtazamaji wa Nas Media TV, kama unavyoona watoto wamesherehekea kweli kweli katika Eid al-Hajj, lakini kwa upande wangu mwingine hapa nimepata kukutana na watoto wengine ambao tutakuja kuzungumza nao mawili matatu jinsi ambavyo wamefurahia kwa hii sherehe kuendelea katika kusherehekea ibada ya haji kumalizika kwa Waislamu wote. Habari yako mtoto mzuri?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Fatma.
Umependeza, sema asante basi.
Asante.
Kuku yangu iko wapi?
Siku yangu nimeacha nyumbani.
Ah, jamani sio vizuri.
Ungesema basi kama ungekuwepo eti.
Haya, umependeza. Nani amekupendezesha leo?
Mamangu.
Mamako anaitwa nani?
Masha Jumali.
Unamwambia nini mama kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo namwambia asante kwa kunipendezesha.
Haya, na wadogo zako, si ndio? Unaitwa nani mtoto mzuri?
Farhin.
Nani?
Farhin.
Na unaitwa nani?
Fahima.
Sawa, umependeza Fahima. Nani kakuvisha nguo leo?
Mama.
Mama eh? Unamwambia nini mama leo? Mwambie basi mama nampenda. Mwambie mama nakupenda.
Sema mama nakupenda.
Haya, na unaambia nini watoto wenzako leo? Eti. Watoto wenzako waliokuwepo nyumbani leo hajaja sikukuu, naambia nini? Atakwambia. Basi haya. Mtazamaji wa Nas Media TV, kama ambavyo umeona watoto walivyosherehekea kwa siku ya leo katika hizi sherehe za Waislamu. Sawa. Lakini kwa upande mwingine hapa tunaona kuna biashara, lakini vile vile kuna pembea kwa upande wangu mwingine. Yaani chote vitu vilivyokuwepo hapa mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Yaani watoto wamesherehekea, na sio watoto tu, hata watu wazima pia wameenjoy. Yaani mambo yalikopo huku ni moto. Wewe kama upo nyumbani huko basi umepunwa. Sawa, mtazamaji wa Nas Media TV, kama tulivyozungumza na watoto, lakini je, furaha ya wauzaji wa biashara za watoto, nikizungumzia toys, mipira na vitu kadha wa kadha ambavyo wanavipenda watoto, wauzaji wamefurahikaje katika kuona vitu vyao vinatoka kwa wingi? Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lakazo Abdalla Lipile K Lazaki.
E bwana, biashara inaendaje leo?
Kikweli nashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, tunashukuru.
Naona umevaa kitu ambacho kina
No. Ya, nimevaa hii ndio watoto wanaipenda sana hii dada yangu. Ya.
Kwa ina siri gani?
Hii, yani hii ni mounting ambayo inawapendezesha watoto. Ya.
Kwa maana hapo ukivua mambo yanakuwa haendi vizuri.
Mambo yanakuwa hayaendi vizuri kabisa yani. Yaani ndio kila kitu.
Eh bwana, sasa unaambia nini wafanya biashara ambao wametulia nyumbani kwa leo wanaamua wale Eid al-Hajj?
Yeah.
Kiukweli nawapongeza sababu tunajua wengine ndio hivyo waliamua kuja kufanya biashara kwa leo wamepumzika. Ila sisi tunaweza kusema wamekosa uhondo sababu leo iko vizuri sana yani.
Kwa maana hiyo leo mambo yanaenda vizuri.
Yaani mubaraka kabisa, nashukuru Mungu, yani tunaenda kabisa yani.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana dadangu.
Haya, asante. Mtazamaji wa Nas Media TV, huyu alikuwa ni muuzaji wa vitu vya watoto, ikiwa kama unaona toys, vikuku viko hapa, lakini mipira, magari na kila kitu. Tumepata kuongea naye na ametujuza ambayo yanaendelea hapa, na amesema kwamba biashara zinaendelea vizuri. Na wewe ambao upo nyumbani mfanya biashara, lakini upo tu nyumbani umekaa hujaja katika hii Eid al-Hajj leo, naona kama kidogo mambo yako yatakuwa yamepunwa. Mtazamaji wa Nas Media TV, kama tulivyoanza, tumeanza na watoto, tukaja na wafanyabiashara. Kivipi wamefurahika na siku hii? Lakini je, kwa watu ambao wameshiriki, nazungumzia rika la watu wazima ambalo tunakuja kuzungumza nalo ili tujue wamefaidika nini ama wamefurahika nini na siku hii ambayo inaendelea leo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ndio Suleiman Abdallah.
Unapenda? Nani huyu?
Ah, mamangu huyo.
Mamako kweli sio mtoto?
Ah, mamangu huyo.
Ah, babu tusidanganyane, au tuseme vizuri, si mtoto huyo ambaye amekuwa maana nyinyi hamchelewi.
Hamna mamangu huyo. Hamna. Hamna.
Sawa, siku ya leo unaizungumziaje?
Ah, imeenda vizuri, nzuri, tunafurahika. Yaani kifupi tumeenda vizuri tu.
Na usalama uliokuwepo hapa ni mzuri.
Idara.
Je, unaiambia nini serikali kwa kuipongeza?
Ukipongeza serikali imefanya vizuri kwa sababu ulinzi ni mzuri, wapo askari imara, kwa hata wale waporaji vibaka wamepungua.
Sawa, mimi nikushukuru sana, nikutakie sikukuu njema. Sijui na kama unamwahi mtoto nisikucheleshe.
Asante.
Haya, sawa, poa. Mtazamaji wa Nas Media TV, huyo alikuwa ni mtu ambaye amekuja kusherehekea katika hii sikukuu ya Eid al-Hajj, na tumepata kujua mambo kadhaa ambayo ameongelea. Sasa kwa upande mwingine nimepata kukutana na mwamba huyu hapa. Kwanza ametupia vizuri, amependeza. Yaani amevaa simple lakini anaonekana kabisa kama ameua. Habari yako?
Safi sana.
Umetokelezea heshima yako.
Asante sana.
Yaani siamini.
Ndio hivyo Mungu kajalia ni safi yani. Nashukuru mpaka dakika hii.
Sawa, we hapa umekuja kama ni mtu ambaye umekuja kusherehekea sikukuu ama umekuja kama mfanyabiashara?
Kiupande wangu kama kushirikia sikukuu. Nitoshele kujichanganya na watu ndio maisha yanaenda yani.
Okay. Unaizungumziaje hii siku ya leo?
Kiupande wangu naona kama furaha kubwa sana yani katika maisha yangu. Yaani najiona kama ndio nimezaliwa kiupya yani katika hii dunia.
Kivipi?
Yaani sherehe kila unapopita unakuta mwenzako kachangamka yani. Yaani sometimes inakuwa safi kumkuta mwenzako yuko nzima yani. Ni jambo la kushukuru sana yani mpaka muda huu mkepo yani.
Bwana. Bwana, mimi nikutakia sikukuu njema.
Asante sana.
Poa poa. Okay, mtazamaji wa TV, sasa hivi ni tamati ya kuweza kuongea na hawa ambao tumepata kuongea nao, lakini nahisi umepata mengi ambayo ulikuwa huyajui pengine, kama ambavyo amesema mwamba kwamba upata kujichanganya na watu kadha wa kadha ili upate angalau akili ikue. Unajua ukikaa na watu kidogo akili inakuwa. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, kuanzia awali hadi hapa tunatamatisha kipindi hiki na nikutakie Eid Mubarak.
E bwana haya sasa tumejua hitaji lako, ya nini usumbuke? The New Brand imejiandaa kukupendezesha wewe na familia yako. Hii ni kwa wale wapenzi wa picha kali tamu na za kijanja, ni kutoka kwa mtaalamu wa kamera RB4 Rich Boy kwa bei nafuu kabisa, sawa na bure, kwa wa kwanza kupendeza kabla ya mwenzako. Si unajua tena ujanja ni kuwahi. Wasiliana nasi kupitia nambari 0773 73 65 68. The New Brand ndo habari mjini.